Yes, mambo vipi Tanzania? Most welcome kwenye show yako ya Kijanja The Bridge Show kupitia Mlimani TV ambayo hukujia kila Jumatano kuanzia saa 11:30 mpaka pale saa 12 kamili na marudio yake ikiwa Jumamosi saa 8:30 mpaka pale saa 9 kamili. Wajanja wote wanafahamu nini waga kina happen humu ndani. Ni mastori ya kutosha na ma-interview kuhusiana na wasanii wetu wa kibongobongo. Kama unataka kujua msanii wetu anafanya nini na mziki wetu wa kibongo unafanyaje, basi The Bridge Show ipo kwa ajili yako. Mimi ninayekukaribisha kwa time hizi hapa, mimi ni Wendo the cute lady Pendo Michael, ukiniita hivyo vile vile utakuwa hujatoka nje ya mada. So unataka kujua leo ni nani tutamvusha darajani na mastori makali yatahusika kwa nani? Fanya mpango wa kukaa hapo hapo. I'm back again.
Seductive Records. Yelele mama, yelele mama, hey, yelele mama, yelele mama, hey. Kale kasuti kangu kazawadi alikonipa kaka wa Dar es Salaam, ndiyo katanipa umaridadi, ukumbini kote watanifahamu. Naomba uipige pasi mke wangu, ila chunga usiunguze. Nina kikao na wazungu mama, inatakiwa nipendeze.
Ona ulivyokosa haya, unanifanya mtoto mdogo, umekalia umalaya, sema unakwenda nyumba ndogo, utaongea nini na wazungu wakati hujui Kiingereza?
Kwani umesahau mke wangu, mbona nikilewa naweza tena? Kabla hujapiga pasi, naomba niagizie pombe, nikilewa mapema itakuwa safi, ili nikifika nikikoroge Kiingereza mama we, nikilewa naweza Kiingereza, ni rahisi, usijali mke wangu Kiingereza, ngoja nilewe nitakuonyesha Kiingereza, usijali ni rahisi, utaona navyoongea Kiingereza.
Kiingereza chenyewe mpaka ulewe, aibu mume wangu.
Kwanza siendi na wewe, na kwenda mwenyewe, wala usijipe tabu.
Wewe usiposema ukweli, kasuti kako nitakaloweka.
Umeanza jeuri, naona unataka talaka.
Utakuwa unanionea na unatumia mfumo dume.
Sio kama nakunea, nawe tumia mfumo jike. Kwani humu ndani mwanaume nani? Naomba nikuulize.
Kwani humdani mwanamke nani? Naomba unieleze.
Sitaki kubishana na wewe, weka moto kwenye pasi, pombe nitapata mwenyewe, naona ushaanza nuksi. Kiingereza mama we, nikilewa naweza. Kiingereza ni rahisi, usijali mke wangu. Kiingereza ngoja nilewe, nitakuonyesha. Kiingereza usijali, ni rahisi, utaona navyoongea. Kiingereza, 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 Kiingereza.
Mtu wangu wa ukweli, nadhani ushafahamu kwa time hizi hapa ni nani nipo naye humu ndani. Ni mtu mzima Ochu Sheggy. Nadhani umeicheki pini la Kiingereza.
Yep.
Ochu Sheggy, niambie mambo vipi?
Yep. Ah, mi mzima kabisa. Mungu anasaidia.
Kwanza mimi nikushukuru tu kwa kutenga muda wako na kuja hapa.
Asante.
Ilikuwaje Kiingereza?
Ah, Kiingereza idea tu kama nyimbo nyingine zinavyokuja kichwani, kakaa chini nikapata idea. Hizo ni vitu tunakutana nazo baa, mtu anakuja faster faster pale baa, mzima kabisa, hata haongei lugha yoyote ile ya ajabu ajabu, lakini sio kwamba hataki kuongea Kiingereza, ila anakuwa anaona aibu kwa sababu hakiwezi. Sasa bia ya kwanza, ya pili, ya tatu kinaanza kushuka. Kwa nini? Haoni aibu iwe anaongea cha ukweli au cha uongo. Nikaona hii kitu inaweza ikawa wimbo hii, nikafanya kuwa wimbo.
Kwa upande wako inakuwaje? Unatumia vile vitu na ukipiga unapiga Kiingereza kweli?
No, sinywi, sivuti, situmii chochote.
Oh yes, niko na mtu mzima Ochu Sheggy na Kiingereza ndio wimbo ambao umeutoka kuiangalia muda sio mrefu.
Yeah.
Ochu, Watanzania wanataka kufahamu mengi kutoka kwako. Kitu cha kwanza mimi nataka nikuulize kwamba wasanii wengi wa Kitanzania sasa hivi wanatumia mabifu katika kukuza mziki. Wewe kwa upande wako ikoje? Mimi sijawahi kuona Ochu ana bifu hivi na msanii fulani kwa ajili ya kupushi mziki wake. Wewe kwa upande wako imekaaje?
Kama ina push kweli waendelee kufanya tu, lakini kibiashara. Kama ina push kweli biashara, waendelee kufanya kibiashara, lakini kama ni kwa sababu za mambo binafsi binafsi, eti mtu anaenda na anamtukana mwenzie kwenye mitandao, anafanya hiki na hiki, si kibiashara, unaleta mambo ya personal kwenye business, sio kitu kizuri. Ila akipatikana mtu anayetaka beef kwa ajili ya biashara aje.
Kitu kingine Ochu, na kuna comment, baadhi ya comment kwamba sasa hivi mziki wa kibongo umepotea. Yaani kuna mahadhi fulani ambayo tunatumia lakini sio wa kibongo bongo. Hivyo nafikiria mziki ambao tunautazama kwa sasa hivi na tunausikiliza wa kibongo ndo huu huu unastahili kuwa ni wa kibongo ama tayari tushapotea kidesign fulani?
Nashukuru kwa hilo swali. Sababu kubwa, ukikaa ukasikiliza mziki wangu, sijisifii, ila acha nijiongelee kwenye hili. Nilikuwa najitafuta ni namna gani naweza kuwa mimi kama mimi, alafu nilikuwa najitafuta ni namna gani naweza nikaufanya mziki wa. Unajua mpaka sasa hivi kama vazi la taifa linatushinda, sawa. Sidhani kama tutaanza kuitafuta identity ya mziki wa Tanzania kirahisi rahisi hivyo, kama sio wasanii wenyewe kwenda deep kwenye utunzi. Nikimaanisha mimi sasa hivi ukisikiliza kutoka kwenye Kiingereza kule ukaja, nimefanya wimbo mwaka jana unaitwa Dumange na huu mpya unaitwa Shemeji Yako. Ukisikiliza mle ndani, kwanza nachanganya lugha, nafanya Kiswahili na Kisambaa. Kwa nini Kisambaa? Dumange kwanza nilianza kuchukua sisi Usambaani kuna mziki unaitwa Mdumange. Sawa. Mdumange ule ni traditional. Siwezi kufanya traditional katika Bongo Flava. Nilichokifanya ni kwamba nachukua lile dumange na limodify na wawekea vitu vyao wa Bongo Flava wanavyovitaka, because dumange iko too slow, liko kama baikoko, likipigwa linapigwa taratibu hivyo. Kwa nilichokifanya mimi ni kuongeza tempo. Nikaongeza tempo, then nika add some vitu vitu katika ile beat, ikaja ikawa ina, then nikaweka kisambaa changu pale juu. Uwezo ukaniambia hiyo ladha utaipata Nigeria, utaipata sehemu yote ya Afrika, utaipata Tanzania, kwa sababu ni mdumange. Pia nimekuja kufanya kwenye wimbo mpya hivyo hivyo, nikachukua kisambaa pale nimeweka. Kitu ambacho watu wanakisahau ni kwamba pia midundo ya Kiafrika huwa inafanana, kwa sababu 98% tunatumia ngoma wote. Sana tunatumia ngoma, lakini tu uhalisia wa zile ngoma ndo unaopishana, kwa sababu likipigwa goma la South Africa hapo unajua hii South hii utalisikia tu kwaito. Mimi nataka tujitafute. Kwa hiyo mziki wetu umekuwa kama unapotea hivi, kwa kujibu swali lako, umekuwa kama unapotea hivi kwa sababu watu wanataka kuimba kutumia beat za Kinigeria mpaka accent wakati wanaimba, ile lafudhi. Wewe unaongea Kiswahili unataka usound kama Mnigeria, wapi na wapi? Kwa hiyo tunapoteza mziki wetu ama tunapoteza ule Utanzania wetu katika nyimbo zetu.
Nikushukuru sana Ochu. Nadhani umepata kujua mengi, wasanii wana mix, lakini Ochu yeye kasema hamna hicho kitu, hakipo kwa upande wake. Yeye anatumia sana Kihaya.
Yeah.
Ochu Kisambaa.
Kisambaa.
Yeah. Ochu, kuna kitu kingine, kuna mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii tumeona kwamba inasaidia kwa namna moja ama nyingine kukuza mziki wa msanii. Lakini vile vile hii mitandao ya kijamii kuna watu ambao wanaitumia vibaya. Wasanii kama nyinyi wenyewe mnakuwa mnaitumia vibaya kwenye mambo mengine ambayo wakati mwingine yanakuwa yanaboa, hayaendani na mziki wenyewe. Wewe kwa upande wako mitandao ya kijamii hii unaiongeleaje kwa wasanii na kazi zao?
Kwanza tukianza sehemu ya mfano kabisa ni kwamba mimi nishakupigiwa, nishakufuatwa na mtu anataka collab. Namuuliza kwa kumwangalia haraka haraka, si muimbaji. Sio tu kwa kumwangalia hadi kumsikiliza. Sasa inabidi nimuulize unataka kuimba ili iweje? Kwambia mimi nataka niimbe, unajua ikiwa na jina nini hivyo. Yaani sababu anazonipa ndo wale sasa unaona kabisa hii ndio ile aina inayotusumbua kwenye mitandao hii. Sawa. Mitandao ni sehemu moja nzuri mno kibiashara. Kwa sababu moja, sasa hivi mimi nina uwezo wa kutoa wimbo ukawafikia watu wengi mno kwa haraka bila kusubiri TV wala radio. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo tuna uwezo yani tukiutumia vizuri hizi mitandao za kijamii Tunaweza tukafikisha kazi zetu sehemu nzuri zaidi. Ila shida ni kwamba 80% kwa uchunguzi wangu, kama sio 90, tunatumia katika upuuzi kuliko kazi. Kwa maana kwamba unakutana na watu kutwa nzima ni umbea, kutukanana, sijui vitu vya ajabu ajabu. Hii ni biashara, tukitumia vizuri zile akaunti zetu. Kama mtu unaweza kuwa na followers wote wale, imagine unawawekea kakitu kaki cha ajabu ajabu tu, alafu watu wote wanakuja kulike pale. Ukiwawekea kitu kizuri je? Sio watu wanapata kujua kazi yangu kwa muda mfupi mno. Ukiweka video pale, ukiweka picha, ukiweka chochote. Leo hii mimi nina interview kama hivi na post kwamba bwana usikose kuangalia kipindi muda fulani, inawafikia watu wengi. Vile ni vitu vya kibiashara. Kwa hiyo mitandao bwana ni kitu kizuri mno tukikitumia vizuri, na ni kibaya mno tukikitumia vibaya.
Iko poa sana Ochu, na nimekuelewa. The Bridge Show ndio kipindi ambacho unatizama kwa wakati huu, lakini usisahau tu Jumamosi ni marudio kuanzia saa 9 na saa 8:30 mpaka pale saa 9 kamili kupitia Mlimani TV. Wanda the Cute Lady ndio nipo kwa time hizi hapa na unaangalia. Niko na mtu mzima Ochu Sheggy.
Yeah.
Ochu, vile vile wewe ni msanii mkubwa ambaye unafahamika, lakini tumeona kuna baadhi ya wasanii yani akiwa na mahusiano na msanii mwenzake ambaye ni maarufu hawaishi kwenye magazeti, hawaishi kwenye redio.
Yep.
Lakini Ochu upo na mahusiano na mwanadada Witness ama Kibonge Mwepesi. Sijawahi kuona skendo zozote. Hii mnaiendeshaje? Ina maana nyie mgombani na Ochu na Witness?
Hata ukiona magazeti basi haiwezi kuwa scandal, ni story tu nzuri. Lakini scandal ni kitu chochote kibaya kwetu. Sasa sidhani kama tunahitaji kupeleka hivyo vitu kwenye vyombo vya habari. Kugombana sikuongopee mtu, kupo kila siku. Watu tunagombana vibaya mno, lakini siwezi kugombana na mwenzangu mbele za watu. Sometimes inabidi tuweke heshima. Ukitaka kuheshimiwa, jiheshimu kwanza.
Nashukuru sana Ochu. Vile vile ningependa kufahamu Witness ama Kibonge Mwepesi ana nafasi gani katika kazi zako?
Yeah. Kubwa. Kubwa sana. Kwa maana kwamba mi binafsi wakati naanza kufanya mziki, tukija tu kwenye upande wa watu, yani niongelee tu kwa haraka haraka. Binafsi wakati naanza kufanya mziki, mimi nilikuwa ni natumia muda mrefu sana sio muda mrefu. Kwenye mziki kuna mafungu. Kuna ma vocalisti, singers, alafu kuna ma performer.
Yeah.
Sasa mi sikuwa performer. Mi nilikuwa ni mtu wa sauti tu, mi ni mwimbaji. Alafu nilikuwa naringia ile kitu ya uimbaji. Nikasahau kwamba Afrika hiyo kitu huwa hatunaga. Kwa Waafrika ni wachache mno watakao kuelewa kwa kupitia sauti tu peke yake. Afrika watu wanahitaji kucheza.
Stage unafanya nini?
Watu hata kwenye misiba watu wanataka waimbe, wanacheza. Kwa hiyo katika hilo Witness amekuwa anafanya jitihada kubwa sana katika kuhakikisha natingisha mwili wangu. Kwa maana kwamba Witness ni dansa mzuri sana na ni choreographer pia. Kwa hiyo anatengeneza nikiwa na tukiwa na short, nikiwa na video, nikiwa na nini, bwana hapo unatakiwa kucheza hiki na hapa ni hivi. Sometimes tunagombana kwa sababu kidogo na mimi ni robot, mwili mgumu, haunyumbuliki. Kwa hiyo lakini nashukuru Mungu sasa hivi naanza kuona zile vurugu zake anazonifanyiaga zinaleta matunda.
Sawa Ochu, mimi nimekusoma mtu mzima Ochu. Kichupa chako kipya Shemeji.
Shemeji yako.
Shemeji yako. Sasa hivi unakiona level gani tangu ukitoe? Kwa sababu kina muda mfupi tu tangu kitoke, lakini kinafanya vizuri katika baadhi ya redio, TV. Je, unakionaje sasa hivi? Kipo level gani?
Shemeji imeenda vizuri sana tofauti, yani shemeji yako imeenda vizuri kiasi kwamba siwezi kui nilivyokuwa nimeifikiria mwanzoni. Nilikuwa kwa sababu ni wimbo ambao ulikuwa una matuta matuta sana katika kuutoa, kwa sababu nimerekodi muda mrefu, lakini wakati nautoa kilichokuja kutokea ni kwamba kabla sijautoa mwanzoni nilikuwa nauita Shemeji. Wakati mimi nauita ule wimbo Shemeji, niko studio hapo, bwana wimbo unaitwa Shemeji. Then akatoka msanii na wimbo unaitwa Shemeji, sijui Shemlake ya hizo business.
Hizo.
Nikaona okay, sawa, title kufanana sio tatizo, lakini inakuwa haishtui sana kama kitu kishatumika pia. Nikaona nifanyeje? Nikaamua nibadilishe title niite Shika Adabu Yako.
Ule wimbo niliuita Shika Adabu Yako kabla sijautoa, sawa. Na nikaanza tunapanga mipango ya shooting. Wakati tuna shoot ile video, Nay akatoa wimbo unaitwa Shika Adabu Yako.
Shika adabu yako.
Ikawa ndo wasi kwa sababu ule wimbo nao ukawa mkubwa zaidi. Nikaona hii sasa tatizo.
Shakwano.
Hii Shika Adabu Yako ndo mbaya zaidi hii ya Nay. Cha msingi nirudi kwenye original title ile ya kwanza kabisa kwamba okay, sasa hivi itabidi katika shemeji ile niongeze yako, shemeji yako. Sawa bwana. Kwa hiyo ili hapa niangalie nani naweza nikabanana naye kidogo, huyu shem lake niite na mimi shemeji yako.
Okay, ehe.
Hii ina tofauti kuliko shika adabu yako afu shika adabu yako. No, nikaita shemeji yako.
Safi sana. Shemeji Yako ni wimbo ambao unafanya vizuri kwa time hizi hapa ya mzee mzima Ochu Sheggy. The Bridge Show ndo kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa, na wewe ndo the cute lady ama the bridge mistress ndo unaniangalia kwa time hizi hapa. So tupate mapumziko kidogo, tuangalie kwanza kichupa cha shemeji yako and then I'm back again.
Nafahamu mna hamu ya kunijua jina, nilimba Dumange na leo naja tena. Natokea kule mapenzi yalikozaliwa, kule kule mapenzi yalikotokea. Unavimba dada yako, unipiga busu, papasuka shauri yako mwenzangu haihusu. Nimezaliwa nipendwe, ukivimba shauri yako, tafuta ndimu ulambe, ndo nshakuwa shemeji yako. Mimi shemeji yako, ndo nshakuwa shemeji yako. Mimi shemeji yako, ndo nshakuwa shemeji yako. Shika adabu yako, ndo nshakuwa shemeji yako. Mimi shemeji yako, ndo nshakuwa shemeji yako. Ati kusoma uda, ati kusoma uda, hakundi yeye ndadako, hakundi yeye ndadako. Sekunda mshezigo, kushe kunge anukusi, ai ukunda mbwai, kushe kunge anukusi. Mimi shemeji yako, ndo nshakuwa shemeji yako. Mimi shemeji yako, ndo nshakuwa shemeji yako. Shika adabu yako, ndo nshakuwa shemeji yako. Mimi shemeji yako, ndo nshakuwa shemeji yako. Usome ujaza makunyanzi, na we ni mtoto mdogo tu wa juzi, waonekana umezeeka, roho mbaya inakuzesha. Kilema cha mapenzi hakihitaji magongo, we kama unipendi basi tapika nyongo. Ochu ndo jina langu, usingizi wa ndugu yako, tena nishafanya yangu, wasubiri kuitwa anko. Oh. Shemeji yako, ndo nshakuwa shemeji yako. Shemeji yako, ndo nshakuwa shemeji yako. Shika adabu yako wewe, shemeji yako. Mimi shemeji yako, ndo nshakuwa shemeji yako. Sasa sira za nini? Shemeji yako. Shida nyota sio mimi. Shemeji yako. Nimependwa bure bure. Shemeji yako. Chuki zako tupa kure. Shemeji yako. Maumivu yakizidi muone daktari.
Oh yes, umetoka kuangalia kichupa cha shemeji yako kutoka kwa mtu mzima Ochu Sheggy abaki, na bado tupo na yeye humo ndani na mastori bado yanaendelea kama kawaida ya Ochu.
Yep.
Kwa sasa hivi mimi nataka kufahamu katika nyimbo zako zote ambazo umeshazitoa, ipi ukiangalia unasema hapa Ochu kweli nilifanya kitu cha maana, yaani nilisimama kila kitu kuanzia kucheza, vocal nini na vitu kama hivyo zote?
Zote.
Nakushukuru sana Ochu. Mimi ningependa kufahamu yani haswa yako ya mziki mpaka kufika hapa ulipo kwa ufupi tu, ili apate kujua mtu akimwangalia Ochu anafanya ajue amepitia wapi mpaka sasa hivi anaitwa Ochu Sheggy, ni msanii ambaye anafahamika.
Yeah.
Yeah.
Okay, mi nilianza kuimba kanisani kwanza, nilikuwa naimba kwaya, mi ni Msabato. Baadaye nikaondoka kwenye mziki ule, katika kukua kwenye mziki wa Bongo Flava niliingia, sikumbuki mwaka gani, lakini unajua kuna kile kipindi ambacho unaombaomba nauli kwa mama uende studio, unafanya mziki for fun, sio kazi, kwa sababu mi nilikuwa mtoto wa mama sana sana sana.
Kwa hiyo na kuna watu walikuwa wananiambia unaweza kuimba, unajua wewe unafanya. Kwa hiyo nilikuwa naenda studio na maproducer walikuwa wananipenda, kwa hiyo nilikuwa naenda kufanya for fun.
Mm.
Lakini kuwa serious kama kazi sasa ni baada ya mamangu kufariki. Alipofariki nikawa natafuta kitu ambacho mimi naweza nikafanya kama kazi, na iko si kingine ni mziki. Nimepitia record label kadhaa, siwezi kuzitaja, ni nyingi mno, lakini kuna ambazo nimeondoka kwa mikoruzano, kuna ambazo nimeondoka vizuri tu.
Mm.
Ni kitu kibaya kuzungumzia past, sioni kama ina faida kwangu. Let's talk about the future.
Oh, yeah. Ochu, wewe unafikiria kwa mfano wimbo wako ili ufanye vizuri, ni vizuri ukafanya na maproducer ambao tupo nao humu ndani ama ukafanya nao ambao wa nje ili wimbo wako tu uhiti kimataifa?
Asikudanganye mtu, wimbo mzuri ni kila mtu kudeliver 100%. Haijalishi ni wa ndani au wa nje. Sawa, wewe umedeliver 100% na producer uliyefanya naye. Kila mtu kafanya kitu chake kwenye 100%. Nikimaanisha unakutana na mtu mbunifu, wewe mwenyewe ni mbunifu, haijalishi ni wa nje au wa ndani. Tukiongelea upande wa video, nadhani nitakuwa sijatoka kwenye swali lako. Tukiongelea, nilikuwa naongelea kwenye audio.
Yeah. Wow, video.
Tukienda kwenye video, watu kutoka nje ni nzuri zaidi, kwa maana kwamba kazi za ndani zimeshafanyika nyingi. Sio tu mbaya, ni nzuri mno, na wao ndo waliochangia watu kwenda nje kule. Lakini shida ni kwamba sasa hivi watu wana compete kimataifa. Sawa?
Yeah.
Ukitaka kumtungua mtu kwanza soma weakness zake, na uwezo ukasoma udhaifu wa mtu kama ukai naye karibu. Kaa naye karibu ujue wapi anapatia sana, wapi anakosea sana. Na ndio maana sasa hizi unakuta kila tuzo our homeboy anakuwa nominated na anawakalisha. Kwa nini? Mara nyingi anakuwa nao kule, anajua. Kwa hiyo ni kitu kizuri kufanya na video na madirector wa nje, alafu pia inawaletea changamoto madirector wa ndani kwamba hawa nini wanafuata kule. Okay, kuna kamera wanaita red, sijui red, sijui kitu gani.
Mm.
Tunapataje zile? Watu wanazipata na wenyewe sasa hivi. Ukimpa video nani director wa Kitanzania sasa hivi anakupa mzigo mzuri naye.
Yeah. Hilo swala kwani yani kwa kushuti na watu wa nje na yani mi naona kama hauoni kwamba ni tatizo ambalo linapoteza nani madirector wetu wa humu ndani?
Yeah. No, unajua naomba nikwambie sababu ya msingi kabisa.
Mm.
Sawa. Mziki ni biashara.
Yeah.
Zamani kwenye Kili Music Award kulikuwa kuna tuzo za video bora. Siku hizi hamna.
Mhm.
Sijui kama itarudishwa au la. Lakini wanachokisahau madirector wetu kingine ni kwamba mimi ninapokuja kukulipa kufanya video na nikaenda nikafanya promotion ya wimbo wangu, video ikakuwa kubwa, baadaye wewe ukaja ukapata na tuzo ya kama director bora kwenye ile video, ulifanya promotion wewe, ulishirikiana na mimi kutangaza ile video? Hukushirikiana na mimi, nilishiriki mwenyewe, then wewe unakuja kuchukua tuzo. Sawa. Issue inakuwa hivi, kama nilikulipa tukafanya kazi, madirector wa nje watu huwa wanasaidiana nao, kwa sababu wimbo unapochezwa haunitangazi msanii peke yangu, unatangaza na wewe, unamtangaza kafanya nani, kampuni gani imefanya hii video, director gani kafanya.
Yeah.
Watu wanasaidia kusambaza kazi kwenye TV station.
Yeah.
Watu wanatumia connection zao kukuza na wao jina la kampuni yake na jina lake binafsi. Wakati yeye anakuza jina lake na la kampuni, anakusaidia na wewe. Wakati wewe unakuza jina lako, unamsaidia na yule. Kwa hiyo hii kitu inaenda ni kwa kusaidiana. Kibongo bongo umemaliza kushoot, unapewa video yako, ba! Zunguka mwenyewe Mlimani TV, zunguka mwenyewe wapi?
Una haswa mwenyewe.
Unakuta yule director anajuana na watu wa TV kama watatu wanne, hata hao wanatosha. Mimi nitasambaza ninapopajua mimi. Lakini yeye amemaliza amekaa, and the winner is, anainuka kwa sifa zote. Uliitangaza, ningeiweka ndani ile video nisingetoa, ungeshinda.
Ingekuwaje?
Nje wanasaidia kidogo kwenye hiyo kitu, kusambaza kazi.
Mtu mzima OCHU SHEGGY anasema kwamba sapoti haipo na ndio maana wanaenda nje. Ni mambo mengi ambayo ameongelea. Nafikiria kama maproducer wetu wanaangalia, Wamepata kujua nini kifanyike. The Bridge Show ndio kipindi ambacho unakitazama right now, na marudio tu ukikosa Jumatano, marudio huwaga ni saa 8:30 mpaka pale saa 9 kamili. Wendo the Cute Lady ndo naye niangalia na naye host kwa time hizi hapa. Muda wetu unayoyoma kidogo Ochu, labda maneno ya mwisho tu kwa watazamaji wetu wa The Bridge Show na wasanii na maproducer wote ambao wanahusika kwenye tasnia ya muziki, una neno gani la kuambia?
Yeah. Cha kwanza kabisa ni kufanya kazi kwa moyo wote, kwamba we kama ni director basi fanya kazi yako kwa 100% na msanii afanye kazi yake, alafu kikubwa ni kuheshimiana tu, kuheshimiana wote. Tukiheshimiana hamna mtu ataleta figisu figisu kwa mwenzie, kila mtu ajue kazi yake ina mipaka mwisho wapi. Na kingine, keep on supporting good music kwa raia na kwa radio presenters, DJs na nini. Yani mziki mzuri huwa hujifichi, ukiuona huu hapa piga. Kwa yoyote anayetaka kunishauri kwa ukaribu zaidi, Instagram @OchuSheggy, Facebook napatikana OCHU SHEGGY, on Twitter OCHU SHEGGY, na unaweza ukatembelea my YouTube channel ochusheggy@youtube.com.
Tukiwa tunamalizia kiivo, lakini Ochu Sheggy tunaomba usituache kihivi hivi, tupigie shemeji kwanza tusikie voko.
Yeah.
Si unajua tena wewe mkali wa voko, tupate kuona ni nini.
Okay. Unavimba dada yako kunipiga busu, utapasuka shauri yako mwenzangu haihusu, nimezaliwa nipendwe, ukivimba shauri yako, tafuta ndimu ulambe, ndo nshakuwa shemeji yako.
Anakwambia amezaliwa apendwe. Basi show imekuwa poa sana. Interview na story zote zilikuwa zinamhusu Ochu Sheggy, mzee wa Mdumange, mzee wa shemeji yako Kiingereza.
Yeah.
Mtu akileo anakuambia anaongea Kiingereza, lakini hayo tu ni kutoka kwake kwa Ochu Sheggy. Mimi ni Wanda the Cute Lady, Pendo Michael, ukiniita hivyo vile vile utakuwa hujatoka nje ya mada. Ulikuwa unaangalia The Bridge Show, lakini vile vile usisahau tu Jumamosi waga ni marudio kuanzia saa 8:30 mpaka pale saa 9 kamili. Namba inayopita hapo chini ya runinga yako inakuhusu, unaweza ukatupia chochote comment ambayo inahusiana na The Bridge Show. Mi kwa leo sina la ziada aisee. Mi nawapenda sana, na vile vile tu shout out kwa wote ambao wamewezesha kipindi cha leo, The Bridge Master Expert, the producer Ray pale na cameraman wetu MJ, na wale wote ambao wameangalia tu show. Mi nawapenda sana, niwatakie siku njema.
Angundi yeye ndadako, angundi yeye ndadako, sekunda mshezigo kushe kunge anukusi, ai ukunda mbwai kushe kunge anukusi. Mimi shemeji yako, ndo nishakuwa shemeji yako. Mimi shemeji yako, ndo nishakuwa shemeji yako. Shika adabu yako, ndo nishakuwa shemeji yako. Mimi shemeji yako, ndo nishakuwa shemeji yako. Usome ujaza makunyanzi, na we ni mtoto mdogo tu wa juzi, waonekana umezeeka, roho mbaya inakuzesha. Kilema cha mapenzi hakihitaji magongo, we kama unipendi basi tapika nyongo. Ochu ndo jina langu, usingizi wa ndugu yako, tena nishafanya yangu, wasubiri kuitwa anko. Shemeji yako, ndo nishakuwa shemeji yako. Shemeji yako, ndo nishakuwa shemeji yako. Shika adabu yako wewe, shemeji yako. Mimi shemeji yako, ndo nishakuwa shemeji yako. Sasa sira za nini? Shemeji yako. Shida nyota sio mimi. Shemeji yako. Nimependwa bure bure. Shemeji yako. Chuki zako tupa kure. Shemeji yako. Maumivu yakizidi muone daktari.